Ndo hizi siku za mwisho, wengine wanasema na tarehe, eh. Lakini kwa bahati mbaya na wao hawana nini, hawana uhakika na wengine hawana namba zangu, au sio? Lakini is like mtu kama angekuwa anauliza, niliwaambia siku za mwisho ikifika mimi nitawaambia. Nitawaambia siku ya mwisho bana, si kesho kutwa. Kwa hiyo bana mtubu, unielewa. Siku ya mwisho ikifika mimi nitawaambia. Kwa sababu Mungu huwa hafanyi jambo lolote duniani bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Bila kuwatumisha watumishi wake nini? Manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ya. Kitabu cha Zaburi 34 ile ya mstari wa 9 mpaka wa 11, msomaji msoma kwanza hapo tusikie. Zaburi 34 mstari wa 9 mpaka wa 11.
Inasema,
Soma tu kwa sauti kubwa ya kiinjilisti.
Mcheni Bwana enyi watakatifu wake.
Mcheni Bwana enyi watakatifu wake.
Yaani wamchao hawahitaji kitu.
Yaani wamchao hawahitaji kitu.
Wanasimba hutindikiwa.
Wanasimba hutindikiwa.
Huona njaa.
Huona njaa.
Bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Bali wamtafutao Bwana hawatohitaji kitu chochote kilicho
chema.
Na mimi kilio changu nawaambia mara zote, kilio changu ni hichi. Lazima ifike wakati kanisa wajue namna ya kumcha Bwana. Kwa maana duniani hapa watu wengi wanasema wanamtumikia Mungu, lakini wanamtumikia Mungu bila maarifa. Kwa hiyo kuna hatihati sana ya kwamba wao wanafikiri wanamtumikia Mungu, lakini Mungu akiwaangalia anasema kwamba watu ni vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo Zaburi huwa anawaambia mara zote, Daudi anawaambia watu wamfuate yeye ili awafundishe kufanyaje? Kumcha Mungu. Na kila siku anawaambia, hata nyie hapo mnapojiona hivi, mkianza kumcha Mungu vizuri, kama mnakuwa mnafuata ile, yani mnamcha Mungu kwa ule uelewa mwenyewe, lazima mtakuwa majibu kwa maelfu maelfu ya watu. Sio mpaka uwe labda mchungaji au uwe mwinjilisti, utakuwa majibu kwa maelfu elfu ya watu.